Nitamjua. Hey, nitamjua Bwana Yesu. Haleluya. Nitamjua Yesu. Oh, nitamjua Bwana. Oh, hey. Nitamjua, nitamjua, nitamjua Bwana Yesu. Oh, uso kwa uso nikimwona Bwana Yesu. Asante Bwana. Oh, asante Bwana. Imba tena usichoke, nitamjua Bwana. Nitamjua Bwana Yesu. Oh. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua Yesu, nitamjua Bwana Yesu kwa alama za misumari. Walimdunga mkuki mbavuni, nitamjua. Walivyomtesa Bwana Yesu, nitamjua. Walimvika taji la miiba, nitamjua. Hey! Waliamwangika uchi, nitamjua. Nitamjua Yesu, nitamjua Bwana Yesu. Oh, natamani kumjua mimi, na hata wewe mpendwa utamani kumjua Bwana Yesu. Yeah. Yeah. Solo, unapoimba wimbo huu usiyatafakari maisha ya duniani peke yake. Jiulize, atakapokuja Bwana Yesu atakukuta wapi? Atakupata wewe unafanya nini? Je, unamsubiri kwa namna gani? Maana Bwana Yesu haangalii mwanzo wako, anaangalia unamaliza vipi. Je, unawapenda watu? Je, unajizoeza kutubu dhambi na kuacha? Je, unajizoeza kupenda watu? Je, labda unahukumu watu? Yeye anaangalia moyo safi, na anasema mioyo yetu ikiwa safi, basi tuna ujasiri mbele zake. Sante Mungu wa mwanzilishi. Imba tu ukitafakari peke yako. Haleluya. Malangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini Nitamjua Yesu nikionana naye uso kwa uso, maana anafanya kazi ndani ya mtumishi wake. Imba, nitamjua Bwana Yesu. Oh, haleluya. Alama za misumari walimvika taji la miiba, nitamjua, nitamjua Bwana Yesu. Baba, tusamehe dhambi zetu Bwana. Mungu wa mwanzilishi, utusamehe Bwana. Tumepungukiwa na utukufu wako Baba, utusamehe Bwana Yesu. Tumepungukiwa na nguvu zako Bwana, tusamehe Bwana. Bwana Yesu, tunapotea katika dhambi, na wewe Mungu ulituita Bwana tusipotee Baba. Baba ulituita tusipotee. Mungu wa mwanzilishi, utuhurumie Bwana. Bwana Yesu, tazama Bwana, shetani ametufanya kuwa watumwa, shetani anatutumikisha, lakini Bwana Yesu ulituitia usafi, hukutuitia kupotea Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako Baba, jina lako litukuzwe, maana una nguvu nyingi Bwana Yesu. Mungu una nguvu wewe, unatupenda Baba, unatupenda Yesu, ndio maana umetuleta Baba. Utusamehe kila uovu tuliotenda, tuliowaza, Mungu uliye hai, maana unajua mawazo yetu Bwana. Mungu wa mwanzilishi, kila mahali shetani ametufanya kuwa watumwa. Mungu tuokoe, hukutuita kupotea Bwana Yesu, ulituitia utakaso, ulituitia utakaso. Jina lako litukuzwe. Mimi sijui niseme nini mbele zako, mimi sijui nitamke nini mbele zako, sijui nikwambie nini, maneno yanaisha, lakini naregesha shukurani Baba kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zako Bwana. Wengi walitamani lakini hawakuweza Bwana, lakini nguvu zako Baba zimenipa nafasi, zimenipa nguvu ya kusimama hapa Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Umenilinda mimi, umelinda watoto wangu, umelinda na nyumba yangu Baba. Mungu uliye hai Bwana, sikuregeshe chochote Bwana, sina cha kukupa kwa kunilindia jamii yangu, kwa kunilindia watoto wangu, kwa kulinda watu wako hawa Bwana. Hatuna cha kukupa, tunaregesha shukurani kwako Bwana. Mungu wa mwanzilishi, ulituitia mema Baba, ulituitia mema Baba, ulituitia kupona Baba, ulituitia uzima. Angalia Bwana Yesu, shetani anataka tupotee Bwana. Bwana Yesu, kutuitia upotevu, ulituitia uzima Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Mioyo yetu Bwana Yesu, mioyo yetu ifanye kuwa safi Baba, mioyo yetu ifanye kuwa safi Bwana. Shetani anaitawala na kuivuruga vuruga, anatawala mawazo yetu na kuyaharibu. Baba, tufanye kuwa safi mbele zako Bwana. Ndipo tunapoomba Bwana ufanye kazi na sisi Bwana. Unasema ukai mahali pachafu, ukai mahali pachafu Bwana, na sisi tutakujua vipi? Tutakujua vipi Mungu uliye hai? Tutakujua vipi tusipoweza kutakasika Bwana? Jina lako litukuzwe Bwana. Mungu uliye hai, unisamehe Baba. Baba unisamehe Mungu wa mwanzilishi. Nisamehe Mungu uliye hai Baba. Nisamehe kila uovu Baba. Nisamehe kila uovu Bwana Yesu mbele za macho yako Bwana. Mawazo yangu Bwana, matendo yangu, mienendo yangu Baba. Naamini ulituita Baba tuweze kutenda kazi yako Bwana Yesu, ili baadaye tuweze kuja kukaa na wewe mbinguni Bwana. Asante jina Yesu. Jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Jina lako litukuzwe Baba. Jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Jina lako litukuzwe Baba. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu uliye hai Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Mungu wangu. Nikimwona uso kwa uso nitamjua, nitamjua kwa alama za Nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua Yesu, nitamjua Bwana Yesu. Yesu wa wokovu wetu, Yesu mwenye mwingi wa msamaha. Baba, wewe ni mwingi wa msamaha Bwana Yesu, usituache, usiache tuende peke yetu, hatuwezi chochote. Mungu wa mwanzilishi, asante Bwana Yesu, asante Mungu uliye hai. Yeah, nitamjua Bwana Yesu. Usichoke kuimba huo wimbo, ni wimbo ambao unatuleta karibu na Mungu. Asante Yesu. Yeah. Yeah. Oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni wewe umekufa kama mimi nilivyokufa?
Is it you who is dead, just the way I was dead?
Leo niko hai tena naendelea kufufuka.
Today I'm alive and I'm still resurrecting.
Si kwamba nimefufuka kila mahali, bado naendelea kufufuka, bado naendelea kufufuka, bado naendelea kufufuka, bado naendelea kufufuka.
It's not like I'm resurrected everywhere. I'm still resurrecting. I'm still resurrecting. I am still resurrecting. I am still resurrecting.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe utafufuka, hata wewe utafufuka, maana Yesu ni ufufuo.
You'll also resurrect. Because Jesus is life.
Bwana Yesu ni ufufuo.
Jesus is the resurrection.
Bwana Yesu ni ufufuo.
Jesus is the resurrection.
Alikuja kufufua waliokufa.
He came to save or resurrect those who are dead.
Kama uko kwa nchi, kama uko kwa nchi ambayo Bwana amekupa ni ya masomo, ni ya kuoa, ni ya kazi, ni ya kuzaa, huoni kufanikiwa, njoo kwa Bwana Yesu.
If you're on earth, if you're in the land that the Lord has given you is of education or marriage or employment or conceiving, and you don't see prosperity, come to the Lord Jesus.
Wahubiri wako, tubu dhambi zako, Yesu atakufufua kwa maombi yao.
Preachers are there. Confess your sin. Jesus will resurrect you by their prayers.
Chuo kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuacha rehema atapata.
And the word says, one who hides his sin will not be saved. But he who confesses and leaves them, mercies will be upon them.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo ndio furaha yangu hiyo, kwamba hakuna kupotea.
That's my joy. That there is no perishing.
Utapotea maana umemkataa Yesu Bwana wa Mungu.
You'll perish because you've rejected God.
Mtu utapotea maana umemkataa Mwokozi.
You'll perish because you have rejected the Savior.
Lakini Mwokozi kazi iliyomleta hapa chini ya jua ni kuokoa wale waliokufishwa na shetani.
But the work that brought the Savior under the sun is to save those who died with the...
Yesu alikuja kuiondoa dhambi
Jesus came to take away the sin that was condemning man.
inayomhukumu mwanadamu. Alimwaga damu, kwa damu yake tupate msamaha, na akasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
And he shed sin so that we get the forgiveness. And he said, confess, repent, because the kingdom of heaven is near.
Maana yake ukitubu dhambi zako kama mwana mpotevu alivyotubu na akarudi akapewa kupenda, hakupotea.
Meaning, when you confess your sin, like the prodigal son, and he came back and was given to love, he didn't perish.
Hata wewe japokuwa umefanya maovu, yeye alifanya anasa zote, usherati wote na ulevi wote, lakini alipojaliwa kurudi hakupotea, alivikwa, akachinjiwa.
Even though you've done all iniquities, he did all the pleasures, everything that he did, and all the drunkenness. But when he was unable to come, he didn't perish. He was dressed and was slaughtered for.
Hata leo yuko mbinguni.
And today he's in heaven.
Hata wewe,
You too.
hata wewe, hata wewe.
You also. You too.